Moja kwa moja kwenye taarifa za spoti, na makala ya 20 ya Zoezi Mtaani yameandaliwa leo katika uwanja wa shule ya msingi ya Tumaini eneo la Umoja, kaunti ya Nairobi. Na mtazamaji, zoezi hilo liliwaleta pamoja mamia ya wakazi ambao walipata fursa ya kujifunza na kushiriki aina tofauti ya mazoezi kama njia mojawapo ya kuwa na siha nzuri na kutangamana. Zoezi hilo ni la mwisho mwaka huu baada ya kushuhudia makala tofauti katika kaunti tofauti humu nchini.
Haya, simama.
Kwa jina naitwa Silas Otieno, mimi ndio founder wa Zoezi Mtaani. Hii ni 20th edition, tumama tukuje Umo, Homeria, pia nifurahisha watu wa mtaani kidogo. Message yetu bado ni same, tusurrender tuwe fit. Response ni mzuri. Attitude ya watu mtaani towards zile vitu tunafanya. Sasa tunataka kwenda Mombasa. Tulitoka Eldoret, tumeenda Nakuru, Rift Valley tumeenda mara mbili, tumeenda Kajiado, Nairobi tumetembea karibu yote. Sasa bado tu kwenda Kibera, Kayole na pande za Korogocho huko ndio tunataka kwenda.
Kwa majina naitwa Ivona Wor, mkazi wa hapa Umoja tu. Zoezi Mtaani imekuwa poa, at least imekuja kutufundisha about keeping fit and we are thankful for that. Kwa mama wanono kama mimi ningewaambia to keep fit, tujitokeze because sometimes kukua hii weight yetu inaleta magonjwa mengi sana, but keeping fit ni poa. Like mimi leo nimefanya sit ups, muona nimekatika pale, nimejaribu.
Yeah, kwa majina mi naitwa Jojo Dera, mi ni mkazi wa huko Umoja yani ni mwenyeji kabisa wa hii mtaa na nimefurahia sana kujumuika na Mazoezi Mtaani. In fact wametufanyia kitu mzuri sana kufanya fitness. Haijalishi age yako, haijalishi ni nani, kwa wanawake, wazee, vijana, wote wamejitokeza kwa hii shughuli ya leo. So tumefurahi sana na tumeshukuru sana. At least watu wamefanya fitness, wamesikia wako sawa. At least hii fitness inafanya mtu anachangamka na inazuia pia maradhi mingi kwa mwili. Unajua hizi mwili zina ugonjwa mingi, so at least ukiwa keep fit unaepuka kwenda hospitali, vitu kama hizo.
Kwa majina mimi naitwa Kea Boy Buhiri, nafanya marketing kwenye Pembe Flour Mills na sisi tumekuja hapa kufanya zoezi mtaani. Yeah. Hili ni wazo ambalo ukiliangalia kwa undani ni kitu ambacho kina uzito mkubwa sana kwa sababu sasa hivi ni festive season. Vijana wengi wamefunga shule na wengi hawana vitu vya kufanya, hawana vibarua. So tulipoona wazo hili tuliona kwamba ni the right chance ku engage community wasiingie kwenye madawa ya kulevya, wasifanye uhuni huko nje. Kwa hiyo tuwalete, tufanye mazoezi to keep fit, maradhi ni mengi, tuhakikishe kwamba unakula unga mzuri na pia afya yako iwe nzuri.